Mimi nawahakikishia tukipata 90% ya watu 700,000 waliochanja na ikawa publicize, watu wakajua kabisa ni hivyo, itasaidia kuamsha watu wengine ambao hawaishi na VVU katika kwenda katika kuchanja. Kwanza chanjo inaendelea vizuri, watu wanachanja kwa kasi ambayo of course tunataka kasi iwe kubwa, lakini watu wanaendelea kuchanja hata mpaka leo. Takwimu zetu zinaonyesha watu wapya wanachanjwa na watu wengine wale ambao inabidi warudie zile chanjo nyingine kama sio J&J wanaendelea kupata. Kwa sisi tunataka tuwalinje very soon tuweze kukaa na nyie tuwaelimishe, kwa sababu nyie tukiwaelimisha elimu itafika kule chini. Hata mkituelezea kwamba sisi tukawaelimishe zile konga za kule chini, lakini mimi nawaelezea zile konga kama zitapata elimu kutoka kwenu nyie, mimi nakwambia hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi tunataka tuandae hili jambo ili nyie muweze kutusaidia. Nyie mnayo role kubwa sana ya kutusaidia katika kuondokana na mambo mengi, kuanzia kama dada alivyosema kuangalia kansa ya maeneo mbalimbali, kuanzia kina mama na kina baba, kwa watu pia wanaishi na VVU. Hili jambo pia nyie mnaweza mkatusaidia, lakini pia na chanjo hiyo ambayo ni ya uviko. Sisi kama wizara tuhakikishie tuko tayari kupokea mawazo kutoka kwenu, tuko tayari kupokea ushauri kutoka kwenu, na tuko tayari kufanya kazi na nyie. Na sio tu katika swala hili ambalo ni la watu wanaoishi na VVU, kwa sababu nyie ni Watanzania na mnaishi kwenye jamii. Yako mambo mengine mtayaona hata nje ya uviko, hata nje ya nini ya watu wanaoishi na VVU, lakini mnaona kwamba lina maslahi. Kwa mfano, tunajua kabisa katika maeneo yetu kuna magonjwa mengine ambayo kama serikali haitachukua na ni hatua, inaweza kuwasababisha WAVIU hawa wakaathirika. Sasa mnapolizungumza tunailinda jamii ya WAVIU, lakini pia tunalinda na jamii nzima katika nchi. Kwa sisi tuko tayari, tuko very open kushirikiana na nyie, sio tu katika mambo ambayo yanahusiana na haya, lakini katika mambo mengine tuko very open na tunawakaribisha sana wakati wowote ule.
Mimi naitwa Deogratias Peter Rutatwa, ni afisa mtendaji mkuu wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi hapa Tanzania. Katika kikao chetu nimeleta salamu za mwenyekiti wa baraza kumshukuru serikali kwa huduma ambazo zimekuwa zikipatikana kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na hasa matibabu ambayo tunapata pamoja na huduma zingine ambazo zimelenga kuhakikisha kwamba mtu anaishi na virusi vya ukimwi anaishi maisha bora. Na pamoja na hayo tumejaribu kushirikishana changamoto mbalimbali ambazo zipo katika utoaji wa huduma, lakini zaidi pia tumeshukuru serikali kuhusu chanjo ya uviko ambayo inatolewa, kwamba tunatamani sana matunda ambayo tumeweza kuyaona kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, kumekuwa na mwamko wa kupata chanjo, na tukatamani zaidi serikali ama wizara kama inaweza sasa kutusaidia kuongeza elimu na ufahamu juu ya chanjo, faida zake, lakini pia nini kinachoweza kumtokea mtu anayeishi na virusi vya ukimwi kama hatachanja, kwa sababu tayari sasa hivi kwa watu walio wengi kama jamii nyingine ilivyo, bado hofu ni kubwa na uelewa kuhusu dhana nzima ya uhiari wa kupata huduma ya chanjo bado haijaeleweka vizuri sana. Kwa hiyo tunatamani sana wizara kwa kushirikiana na sisi, lakini pia kushirikiana na viongozi kwenye halmashauri waweze kutoa elimu ya ziada na ufahamu zaidi kuhusu hiyo chanjo ya uviko na dhana nzima ya uhiari kwa mtu kuchanja.